Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli.
Natumaini tangu umeanza kuishi na mwanamke wako leo umeenjoy breakfast.
Yeah, of course ni breakfast nzuri. Asante sana.
Enjoy.
Yeah, ni nzuri. Ila sijapendezwa na kile ambacho tumekifanya leo. Sio kitu kizuri kabisa. Sio kizuri kwa sababu huyu Joyce ni rafiki yako. Haijalishi nampenda kiasi gani au yeye ananipenda kiasi gani, lakini sio kitu kizuri. Na naomba hiki ambacho kimefanyika leo isijirudie next time.
Usichokijua shemeji, mimi hapa sijaja kwa amani, nimekuja kishari. Mimi hapa nimeachana na mume wangu kabisa wa ndoa nilikuwa nampenda, na chanzo ni Joyce. Joyce aliamua kutembea na mume wangu na hapo alipo tayari ana ujauzito. Hivyo basi, nilivyokuja kumtafuta nikagundua anaishi na mwanaume. Nilibadilisha kisasi changu, nikaacha kufanya kisasi cha damu, nikaamua kufanya kisasi cha upendo. Sasa kama yeye aliamua kuzaa na mume wangu, mimi pia nimeamua kuzaa na mume wake. Enjoy breakfast. Breakfast.
Mbona shemeji yako ondoa kiasira hivi? Kuna nini na nini?
Si unajua mume wako ananigombeza hataki niishi kwake.
Si unajua tena shemeji yako muda wote ana hasira, inabidi tu umzoee, sawa?
Mbona umewahi kurudi?
Kikao chenyewe nilichokipata sio kikubwa sana, ndio maana nimewahi kurudi. Kwani kuna ubaya?
Hamna tatizo. Karibu.
Basi ngoja kwanza niwahi
Ayaelezeki maumivu yake.
amekataa kiani.
Arafu marafiki ndo wanafiki, wanavyokujaza ndo tamu yake. Anakuita baby huku anachiti, ayaelezeki maumivu yake.
Mwanangu, sisi kwanza tunashukuru tumefika salama, maana kwetu sasa hivi usafiri shida, gari iko moja tu. Sasa ninachotaka kusema toka mkiwa wadogo mpaka hapa mlipofikia, marehemu mama yenu amekufa siku nyingi, halikadhalika baba yenu naye amekufa siku nyingi, lakini mimi ndo nilobeba majukumu kuwalea nyinyi toka mkiwa wadogo mpaka hapa mlipofikia, au sio? Na ukiangalia nyinyi hamna mjomba mwingine zaidi ya mimi. Mimi ndo mjomba yenu kila kitu. Chochote mnachotaka kukifanya, iwe nyinyi kina mama kuolewa, iwe bwana wewe kuoa, basi hizo taarifa kwanza niletewe mimi. Mimi ndo kila kitu. Maana nyinyi hamna mjomba mwingine zaidi ya mimi.
Sawa sawa mjomba.
Sawa? Kwa hiyo sio tena mtu atuletee ukoo huko ukaje kutuharibia ukoo wetu. Sijui mnanielewa. Au wewe unasemaje?
Mume wangu hivyo hivyo. Na kusema ukweli mimi baada ya hii sherehe kuisha, mimi kijijini kusema ukweli siendi. Kijijini pakavu. Kijijini pakavu wanangu, jua linawaka, yani kugumu vibaya mno. Yaani mpaka manyasi yote yanageuka vumbi. Kwa mimi naona hapa afu isitoshe hapa pakubwa kabisa mume wangu. Wewe unaonaje? Yaani tukae tu hapa hapa sisi tuhamie. Yaani kwa kusema ule ukweli mimi kijijini sirudi.
Kama hivi tena twende wapi? Hapa hapa.
Sasa.
Yaani mimi binafsi nafurahi kweli kweli kweli. Yaani nafurahi sana. Kwa maana ninaona kama vile mmeleta baraka ndani ya nyumba yangu. Yaani mmeleta baraka kubwa sana. Hilo la nyinyi kubaki hapa, mimi niseme tu kwamba nimeshakuisha tayari. Kwa sababu ni kweli kama mnavyoona nyumba ni kubwa, nina nafasi tu ya kutosha. Na juzi juzi tu nimeambia dada zangu hapa kwamba wahame huku waliko, wahamie tu hapa. Kwa hiyo kwa kweli mimi niseme tu hilo la ninyi kubaki hapa, hilo limekwisha.
Sasa ngoja kwanza mjomba. Haya, huyo mkwe wangu unataka kuoa ndio yuko wapi sasa?
Mjomba, mimi niseme tu kwamba kila kitu kipo tayari. Mkweo kuna mali yupo, amekaa nasubiri mimi niende nimchukue nimlete hapa.
We.
Kabisa. Yaani hapa tu mimi ni kusubiria tu ridhaa yenu, mimi nitoke hapa niende kumfuata nimlete.
Haina shida hiyo. Haina shaka.
Basi kamlete.
Basi niombe tu kwa ridhaa yenu niweze kwenda kumleta.
Haina shaka mjomba.
Haina shida.
Pekecha pekecha oh. Pekecha pekecha oh. Pekecha pekecha oh. Aha, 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 aha. Kijana wangu,
Shikamoo.
marhaba.
Karibu.
Karibu is welcome. Sasa nimekuja na deal. Big deal. Nimekuja na mbala hili.
Kama umechangamka.
Ili mbala nataka ulisaminishe, alafu ulitie sokoni. Angalia uzito.
Mzee. Asa mbona hii simu umepata wapi? Mbona kama ya kike?
Sasa wewe kuniuliza mimi simu nimepata wapi? Yaani unanichukulia mimi mnyonge. Yaani siwezi kumiliki simu. Misimu imejaa chungu mzima, kuna misimu ya mikopo, mimi na wanangu kila kona. Na watu niliosoma nao, na watu niliocheza nao, na watu nimefanya nao ubaharia. Yaani wanashinda kunipa gift kama hiyo.
Ah, sawa. Mimi najua baba, lakini najua wewe, ila kwa sasa hivi wewe sitegemei kama unaweza kuwa na simu kubwa, ndio maana nimekaa nimeuliza mzee.
Sasa hiyo simu nataka uiuze. Uitie sokoni, si usiitupe, uitie sokoni vizuri. Alafu kishamaliza mzigo wangu utakuja kuchukua. Nikachane life. Taka zigo. Sasa nakuna kama mwanangu uko kinyonge nyonge, au uko hapi, mafaili yamelala. Hebu niambie, ushakula?
Mzee bwana, nashukuru Mungu niko tayari.
Ah, mimi nakujua Vasco kijana wangu. Sasa nataka nikuoneshe mimi baba yako kuanzia leo, mimi si mnyonge, niko vizuri. Na hela mimi kama kanyapunda. Na mali isoamishika na kila kitu. Nilikuwa nisikwambie mimi nilikuwa nakuakuetia tu. Unafikiri nikikupiga vile visimu simu? Mimi nilikuwa nakusanifu na kuchola tu. Mimi na hela, nilikuwa nakuonea onea tu. Miwili. Hii miwili sasa.
Mzee, umepata wapi hela?
Sasa mimi ndio kuniuliza hela nimepata wapi? Mbona wewe usemi mimi nimekupata wapi? Wewe nimekutoa wapi? Yaani unaniuliza hela? Mwenyezi Mungu anatoa riziki kwa kila mtu. Achagui, abagui. Mwandawazimu chizi sikutamkutana hela mkononi. Ana mwekundu kama amelichizi yule. Anapata sana hizi mia mia mekundu nyekundu. Wananiambia vipi? Hiyo utakula wewe na mkeo, mtafanya maisha. Na ukiwa umekwama, sikiza ile nakupa ya ukaidi hiyo.
Ah, mzee wangu asante na basi karibu ndani basi, kuna ile wapokelee chakula angalau ukae vizuri kidogo.
Yaani mimi nile chakula hiki, chakula cha Uswahilini, sijui ugali, sijui maharage, sijui tembele, chakula hata msikitini, kanisani ya kieni. Mimi leo wakula burger, sandwich na pizza zile za Mlimani City. Mimi nakula manjubatu, masolosolo, majakatola, machukala, yale ndo nakula mimi. Kula inapendwa hapa. Kula inapendwa wenzewe kula. Duniani tumeletwa kula, tuishi vizuri, twende msalani pazuri. Oh, swe, ungekuwa nguo ningekuvaa, tuishi na mimi milele. Ah, haya baba, naenda kuchana life.
Anacha kimya chenye uzito, utapeli unajaa kwenye kila neno lake. Moyo unaumia.
Basi mimi natoka. Naelekea ofisi kwenye ofisi zangu huko, unajua tena. Tutaiona baadaye.
Sawa.
Bye. Hiyo tutaniwekea ndani.
Baby, mbona sijakuzoea hivi? Unajua ukiondoka lazima uyaje.
Yeah.
Sawa. Bye.
Ah, bye.
Unajua unapendwa, lakini maneno yake ni tapeli zinazokuvuta chini. Ahadi zilizovunjika zinapiga moyo wako, utapeli unazidi kuonekana.
Basi hapo utajisonya sonya, utasema sijui kuna kitu gani kikubwa kimetokea. Hem, relax bwana, anakuja.
Kila kicheko cha uso wake kinafunika utapeli.
Yaani wewe kuku wewe shida yako moja, wewe wanaume wadau wajui. Mimi nilishakwambia hapa ndoa hakuna. Mimi ndio maana mapema nikajichagulia ndoa yangu ya Kiislamu. Sasa hebu ku imagine. Hata ndoa hatujafunga ndo kwanza tuko kwenye process. Anipokelee simu. Hii maana yake hii, yani hii ni picha gani?
Yaani Maria, nikikuangalia kabisa hivi naona kabisa kama tayari usha fall in love. Yaani wewe wasiwasi ulionao, utasema yani tayari wewe bwana unampenda kasa. Kumbe mtu mwenyewe unajijua akili zako. Hebu relax. Pengine hata kuna shida imetokea, labda aliacha simu. Hebu mpige tena.
Inawezekana.
Unajua unapendwa, lakini
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later.
Haya. Kwa umeona sasa hivi? Si umeona? Yaani sasa hivi kashaniona mimi msumbufu. Mwanzo alipokelea simu, lakini sasa hivi ndo amezima kabisa nisimsumbue. Nakwambia hivi ndugu yangu, hii ndio mimi nimeshaigeli sitaki.
Jamani. Yaani kweli mtu tu kutokupatikana, kutokunini, labda pengine kuna shida imemkuta. Eh? Mimi naamini hiyo atakuwa njiani anakuja. Hebu wewe relax. Tuendelee kumpa muda. Sawa? Tuendelee kumsikilizia.
Ko asipate shida juzi, asipate shida jana, apate shida leo kwenye jambo langu mimi. Ah, hapana. Yaani wewe imagine hivi mimi sasa hivi Maria wa kuvaa baibui mimi na mambo yapi na wapi? Sasa kama ingekuwa taxi angesema tu sasa hivi tungekuwa tafuta hela kwa kimpango wetu, tumekaa tunamsubiria mtu ambaye tujui anakuja saa ngapi na kazi simu.
Maria, hebu relax bwana kipenzi. Sawa? Ndoa tunayo na tunayo. Relax bwana.
Wewe unafikiri nitakuwa sikupati? Yaani wewe uko nirushia mimi ndege yangu. Eh? Wako nirushia mimi ndege wangu.
Hivyo mzee, shida yako hasa ni nini na mimi?
Sio mzee, unajua gharama zake. Unajua walivyotumia kwangu. Unajua gharama zake za kumpata yule mtoto mimi. Sasa wewe mimi nataka nikazime ngoma, wewe unatoboa ngoma. Sasa mimi nakwambia utayatima na utalipa gharama zake. Utalipa gharama zake mimi.
Hivyo mzee, kuna mtu anakutuma kwangu ama ni nini? Eh? Kwanza hiyo hela ni shilingi ngapi ambayo unadai?
Shida yangu ijue sio? Shida yangu ijue. Shida yangu ijue sio? Afu unaita maneno ya jeuri. Unaifanya wewe mkombozi sio? Yesu Kristo.
Shilingi ngapi?
Wewe una pesa wewe. Unajeulia pesa wewe. Nitakupasua. Una pesa wewe?
Shida yako nini mzee?
Mimi shida zangu nyingi. Yaani wewe wakunitoroshia ndege wangu. Sasa nilikwambia mimi kontawa mtaa huu. Mimi ndo kila kitu. Mimi mjanja, mimi baharia zamani, mimi utalipa.
Nini sasa? Nini unafanya?
Tulia.
Nini unafanya?
Nitakuja kupiga kichwa wewe.
Nini unafanya mzee?
Tulia nakwambia.
Nini unafanya sasa?
Ah, unataka kushikana? Sikiza wewe. Sasa hii ndio unalipa gharama zake ulizonisababishia. Wewe unajua hodari wewe kurusha ndege watu.
Simu yangu unajua. Mzee, simu yangu hii.
Wewe una simu wewe? Wewe una simu wewe? Wewe una simu una kifadhi laini.
Kwa hiyo mzee, yani Gharama zako zote unataka kumaliza kwenye simu yangu?
Sikiliza, ndio upate kujifunza ukome mambo ya ushawishi, kujifanya wewe kijumbe, kuharibu mipango ya watu. Utakufa. Nakwambia hii story hata unakaa kimya. Usilete mambo ya kishamba mimi wewe.
Simu yangu bwana hii.
Wewe una simu wewe una kifadhi laini. Hebu achana na mimi. Halo
Oya mzee.
wewe. Wewe utakichokukuta zaidi ya hiki. Shukuru hiki.
Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli, tapeli, watu wanalia juu.
Samahani, habari?
Salama kwema.
Kwema. Nilikuwa nataka nipite njia hii nitokezee Mbezi, maana barabara kule kuna foleni sana. Sasa sijajua naweza nikatoka kweli hapo.
Hii barabara haitoki. Yaani hata pikipiki hazipiti. Pole. Yaani hapo tu geuza.
Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli, tapeli, watu wanalia juu ya tapeli, roho zinachoka kwa tapeli, tunarudi tunapambana na utapeli. Tapeli anaingia taratibu, anakuvuta kwa maneno matamu, unashindwa kuona hatari.
Wewe mimi nakujua. Mpuuzi wewe. Utoki mtaa huu, una chombo tafuta mtalieni. Mimi kuniibia mimi wewe. Mtaa huu mimi kontaa wala bei. Ah, kwani dunia imevaa sketi. Mimi kuibiwa. Yaani mimi naibiwa. Ananiibia mimi. Mimi mtaa huu naibiwa. Ah, siamini. Ah, dunia kweli imevaa sketi. Puuzi. Hivi mtoto katumwa kaagizwa. Mimi kweli kuibiwa. Ah! Ah! Mimi kweli wa kuibiwa mtaa huu mimi. Kontawa mimi ninaibiwa hivi hivi. Yule mtoto yule mfupi mwenye chogo kama nchamavi, mwenye chogo tafuta Henry, ananiibia mimi. Hivi katumwa kaelekezwa, ananijua ananifahamu. Mimi nitampata. Najua wauni wangu wapo, maeneo yangu wapo, yule ataishi. Hivi mtoto yule wa mtaa huu kweli asionijua mimi ananiibia hivi hivi? Ah! Kweli muosha uoshwa. Jamani, dunia imevaa sketi.
Yaani hauwezi amini, si nimekosea njia.
Habari.
Salama, nikusaidia nini?
Naitwa Afande Jackson Kamugisha.
Hebu subiri kidogo nitakupigia.
Wewe si unaitwa nani?
Naitwa Sonia.
Sonia. Okay, sasa Sonia, ulikuwa unakwenda wapi?
Yaani nilikuwa nataka nitokezee barabara ya Mbezi kwa sababu kule kulikuwa kuna jamu. Lakini kumbe nimekosea njia.
Kukosea kwako sio shida, lakini tumeweka kibao kabisa kule mwisho wa mwanzo wa barabara. Tumeandika na marufuku kuingia huko. Gari yoyote ya mtu binafsi hatakiwi kuingia. Wewe unaingia unasema umekosea. Maana yake nini sasa?
Kibao sikuona, nisingeweza kupita hii njia.
Mnajua wazi kwamba sasa hivi nchi ipo kwenye hali mbaya zaidi. Kuna mambo ya ajabu kweli kweli. Nyinyi mnakosea sheria, tukifanya wajibu wetu nyinyi sisi mnatuona sisi ni wapumbavu. Au si ni shida? Huku hakuna njia. Nyumba zote tunazoziona hizi nyumba za mastafu tu. Na hii ni shida, mnakosea kwa makusudi. Sasa basi, unafikiri mimi nakusaidia nini hapo?
Nisamehe bure, kwa hiyo naweza nikageuza gari.
Hapana, sio geuza dada. Hebu tafadhali naomba kadi yako ya gari.
Kiukweli kadi ya gari sitembeagi nayo mara kwa mara.
Basi naomba leseni.
Nimesahau.
Sasa kadi ya gari hauna, leseni hauna.
Anyway, naomba kitambulisho chako cha taifa.
Kiukweli kitambulisho bado nasumbuka na namba ya NIDA. Bado sina kitambulisho.
I say, wewe ni Mtanzania kweli? Mbona unazidi kunitia mashaka?
Mtanzania kaka.
Mtanzania, hauna kadi ya gari, ina maana basi unaendesha gari ya wizi. Hauna kadi ya gari, hauna leseni, hauna kitambulisho. Mimi nakusaidia vipi?
Nimekosea tu njia, ndio maana nilikuwa nataka kugeuka na ndio maana mpaka nimeuliza. Ila
Unataka kunipa rushwa? Hebu fanya hivi.
hapana, sio rushwa.
Sikiza nikwambie dada. Ulinzi wa taifa hili ni mkubwa sana, ni muhimu na wa thamani kuliko pesa yako unataka kunipa. Maana yake nini?
Ndio naelewa, lakini sio rushwa hii.
Sasa hapa kuna njia moja tu ya kuchagua kati ya hizi mbili ninazokupa. Tutoke na gari yako, tuingie ndani, tukufungie wewe pamoja na gari mpaka ndugu yako au mtu wako karibu alete leseni, alete kadi ya gari, alete na kitambulisho chako tukuachie. Au upaki gari hapa, uende ukalete leseni, ukalete kitambulisho, ukalete kadi ya gari. Vinginevyo siwezi kuachia ondoke na gari ambayo sijui kama ni ya wizi au ni ya kwako halali, kwa sababu hauna uthibitisho wa document yoyote. Sina namna nyingine ya kukusaidia.
Lakini kaka, situngekaa tu tukayamaliza jamani.
Dada, usinipotezee muda tafadhali. Nipo kwenye lindo.
Lakini bodaboda si zinaweza kupatikana hapa?
Pikipiki zipo. Pikipiki tutoka nje ya geti pale kuna pikipiki. Pale tukuandika kibao kuna pikipiki. Cho pikipiki fuata na isizidi dakika 5. Kwa sababu hatuwezi kukaa na magari ya watu hapa yamekaa. Ukiona dakika 5 utakuta gari lipo ndani kule. Umeelewa? Naomba funguo, naomba funguo, naomba funguo. Huwezi kuacha gari hapa sasa ukablock huu. Ublock barabara ngine anapita wapi?
Basi baki nayo.
Nakupokea pembeni.
Dakika 5 nakuwa nimeshafika kuchukua gari langu.
Dakika 5 tu. Wewe nipaki pembeni hapo gari.
Wantapeli anamchukua mama kwa ahadi feki, machozi yakimwanguka taratibu. Oh, baba anaanguka kwenye mitego iliyobuniwa na tapeli mwenye ujanja wa hali ya juu. Hii vijana wanapoteza ndoto zao wakikimbiza miradi ya tapeli isiyo na mwisho. Tapeli.
Habari za mchana jamani.
Salama. Karibu.
Mnaendeleaje?
Salama.
Salama tu.
Samahani, nimechelewa kufika hapa kwa sababu nilipata changamoto kidogo njiani. Sio tena walimwengu tena wana mambo yao na nini, nilipata changamoto kidogo. Ndio maana nimechelewa kufika hapa kwako.
Kwanza pole.
Asante.
Lakini naomba nikutambulishe kidogo. Huyu unayemuona hapa ni rafiki yangu. Lakini saizi ule urafiki umepita, sasa hivi amekuwa kama dada yangu.
Sawa sawa.
Ya, anaitwa Maua. Oh, sorry, anaitwa Kuku.
Koko.
Yes. Koko. Huyu unayemwona hapa mbele yako anaitwa Wile, ndo mume mtarajiwa wa Maria.
Oh. Nafurahi kukufahamu shemeji.
Mimi pia shemeji Koko. Alafu nilivyoangalia nafikiri mko na dada yake vile. Sababu mmefanana, yani mmefanana kweli kweli.
Oh.
Na mmependeza kwa kweli.
Asante.
Sasa Maria, vipi? Mko tayari?
Sisi tuko tayari, tunakusubiria wewe tu.
Okay, basi tusipoteze muda, twende.
Unahisi future yenu ipo safe, no fear at all. Tukicheko chake kinawasha moto wa matumaini. Unahisi this love will grow. Mnapopanga ndoto pamoja, mnaona milango ikifunguka kila upande. And you tell yourself this happiness I never want it to end. Unajua unapendwa, lakini maneno yake ni tapeli zinazokuvuta chini. Ahadi zilizovunjika zinapiga moyo wako, utapeli unazidi kuonekana. Usiku unalia, kila kicheko cha uso wake kinafunika utapeli wa siri.
For deep inside, unajua mapenzi haya ni mchezo wa tapeli zisizo na huruma.
Salama. Salama.
Vipi?
Mbona umechora tattoo kwenye mwili wako afu jina la mume wangu?
Rafiki yangu, mbona kama umepanic? Kuna shida mimi kuchora jina la shemeji yangu kwenye mwili wako? Unajua kabisa ile jina mimi nalipenda. Na natamani siku moja nije nimuite mwanangu.
Umenifanya surprise kubwa sana leo. Kwa sababu sijawahi kufikiria wala kuwaza kama utafanya kitu kama hiko. Alikuwa mimi mwenyewe sijafanya vitu hivyo. Na unajua kabisa ninampenda sana sana mume wangu. Wewe umewezaje?
Nilijua fika wewe hauwezi. Ndio maana nilikusaidia rafiki yangu.
Sasa sikiza nikwambie. Mimi sitaki kusababisha chuki dhidi yenu na mkazidi kugombana au akakuchukia. Mimi natamani siku zote uwe hapa hapa. Lakini ninachokuomba, naomba futa hiyo tattoo tena haraka iwezekanavyo.
Unajua fika maumivu ya kufuta tattoo yanavyouma tofauti na ya kuchora. Haiwezi kuwa rahisi namna hiyo.
Haitawezekana, si ndio? Okay, endelea.
Araf marafiki ndo wanafiki, wanavyokujaza ndo tamu yake. Anakuita baby huku anachiti, ayahelezeki maumivu yake. Araf marafiki ndo wanafiki, wanavyokujaza ndo
Hello.
My baby.
Mambo.
I'm good. How about you?
I'm fine. Okay. Sorry. Hivi unajua mke wako alipo?
Ni mwanamke gani wewe unayemzungumzia? Kwa sababu mimi ninachofahamu mke wangu ni wewe.
Sawa. Lakini kumbuka Salama ni mke wako na isitoshe anakupenda sana na mmefunga ndoa.
Ah, ni ndoa gani hiyo ambayo unaizungumzia wewe? Kwa sababu kama mke kigezo ni ndoa, basi Salama tayari ana talaka zangu tatu na wala sitamani kabisa kufahamu alipo. Mimi ninachofahamu mke wangu ni wewe, na hapa natamani kujua tu mtoto wangu anaendeleaje.
Wow. Alafu unajua anatamani asikie harufu yako muda wote.
Mwambie babake nitakuja kumtembelea na nitamletea na zawadi.
Unajua maana aliposikia tu sauti yako ameanza kupiga mateke.
Wow. Na huyu mtoto atakuwa samasoti kama mama yake, anapiga mateke huyo.
Kiukweli nimefurahi. Na si unajua ninavyopenda.
Of course, and I love you too, babe.
Asante kipenzi changu.
Okay, basi ni kutakia wakati mwingine mwema na baadaye nitakutafuta.
Ah, sawa, bye.
Bye and I love you.
I love you too.
Oh my God, unanimaliza hiyo mwanamke, utaniua.
Mara.
Shikamoo.
Mara.
Karibuni sana.
Mjomba, shangazi. Ule ugeni ambao mlikuwa mnausubiria ndio huu hapa. Na kama mtaniruhusu naweza nikafanya utambulisho.
Sasa wewe unatambulishaje? Sasa unatambulisha bila hawa dada zako hapa kuwepo?
Ni kweli.
Waite basi.
Chaku. Margaret. Chaku. Margaret.
Umekuja kimya kimya kama magugu jamani.
Haya, hapa sasa mjomba unaweza ukaendelea. Nitaka dada zako na wawe.
Ni kweli mjomba, ni kweli kabisa. Asante mjomba. Mjomba, shangazi pamoja na dada zangu, kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa, naomba nimtambulishe kwenu mgeni rasmi wa leo. Mgeni rasmi ambaye mlikuwa mnamsubiria. Naomba nimtambulishe kwenu Maria.
Yeah.
Huyo ndio mchumba wangu na ndiye mwanamke ninayetarajia kwenda kumuoa.
Karibu sana. Mjomba. Hongera.
Nashukuru sana mjomba. Nashukuru sana.
Hongera sana.
Huyu dada anayefuata hapa anaitwa Kuku. Ni dada yake na Maria. Kwa hiyo ndio ameamua kumsindikiza na tumeamua kuja wote.
Jamani, karibu sana. Tumepata Mungu, tunashukuru sana.
Karibuni sana kina mama. Baba, hongera sana.
Naam. Nashukuru sana.
Sasa maana sisi mila na desturi. Maana kwanza hatuwezi kuongea na mgeni bila kupata chochote. Sasa hebu mwenyewe kafanye mipango kwanza jikoni. Tule. Tupate muda wa kuongea na mgeni. Hongera sana mwanangu.
Nashukuru sana.
Tunarudi, tunapambana na utapeli.
Karibuni sana.
Wow, shemeji.
Yes, mambo.
Karibu.
Asante.
Pole na kazi.
Thank you. Nashukuru Mungu I'm good.
Na leo na surprise yako.
Surprise gani?
Unataka kuijua?
Yeah, ikiwezekana sio mbaya.
Yeah, soft voice inakutuliza, moyo unacheza rhythm ya amani. And every moment with her feels like a blessing.
Thank you. I like it.
Yeah. When she hugs you tight, unahisi future yenu ipo safe, no fear at all. Kicheko chake kinawasha moto wa matumaini, unahisi this love will
Joyce yupo?
Karibu shemeji.
grow.